Bana bandu khwimbe njelila ye Yesu mwami wefwe. Khunyolango bulamu masayi ka Yesu Kristo. Khunyolango bulamu masayi ka Yesu Kristo. Amasayi keke niko musango, aboni baone masayi ka Yesu Kristo. Khunyolango mulembe masayi ka Yesu Kristo. Khunyolango bulamu masayi ka Yesu Kristo. Amasayi keke niko musango, aboni baone masayi ka Yesu Kristo. Khunyolanga ikhabi masayi ka Yesu Kristo. Khunyolanga ikhabi masayi ka Yesu Kristo. Amasayi keke. Mambo kadha wa kadha katika maisha yetu. We come before him with a humble heart. That yes, Lord, I have sinned against you. Yes, Lord, I'm not worthy to stand before you. As a tax collector, he went in the house of God and said, God, I'm a sinner. Mimi ni mchafu, sistahili. Na mtu awe na moyo kama huo mchana wa leo, kwamba Mungu sistahili, nimekutenda dhambi, nisamehe, futa jina langu katika kitabu cha hukumu. Hatari imesonga karibu na wanadamu. Mungu alikuwa anatupenda, anatupa mvua bila masharti, bila shida mingi. Alikuwa anatupa vyakula ambavyo havina uchafu, lakini sasa kila kitu ni chafu, kila kitu kimekuwa polluted, kimekuwa corrupted for somebody to make money somewhere. Can we stand in the gap and pray for our country? Pray for our fellow Kenyans to have the reverence of God in their heart, to fear God in their daily activities, in their businesses, to fear God. In their conduct, to fear God. Every profession, to fear God. Because if you lack the fear of God, it's the beginning of the calamity. God is so merciful. He's a merciful Jehovah. Anatupenda ndio sababu amekupa nafasi usikie injili hii. He loves you so much. He loves you so much. He loves you so much. Anakupenda ndio hujaharibiwa. Anakupenda ndio sababu uko hai leo, usikie injili. Tengeneza njia zako. Tengeneza matendo yako. Tengeneza uhusiano wako na Mungu. Anakuita. Mungu anatamani moyo wako. Anatamani akae ndani mwako. Anatamani ashirikishwe maisha yako. Yale unayosumbukania ako nayo. Yale unatafuta ako nayo. He's a merciful God. He's a merciful God. Ni Mungu wa upendo. Ni Mungu wa msamaha. Anasema nirudieni. Ashasiambia watu wazima wote wawe ndani ya kanisa, kwa sababu ndio wanatoka na mbegu ya uasi. Ambia kila mtu ndani ya kanisa, watoto wote ndani ya kanisa. God, everybody except the security. In the name of Jesus. Musa.
Apone waone. Security baki. Security, you can remain. Kisichotii, kisichotubu, kisichogeuka, kina ujasiri wa kufanya maovu. Katika jina la Yesu. Nasimama hapa kama mtumishi wako nikiomba, ee Mungu, turehemu, utusamehe, usiwe na hasira juu yetu, e Bwana. Kwa niaba ya kanisa lako ninatubu, kwa niaba ya wachungaji ninatubu, kwa niaba ya maaskofu, makuhani, manabii na mitume wote ambao wamechagua na kuaminia na neno lako na wameenda kinyume. Baba tusamehe, Baba tusamehe, Yesu tusamehe. Kama kanisa tumekuasi, tumetenda dhambi, tumeenda kinyume na maagano yako. Baba tusamehe, Yesu tusamehe, Mungu wa mbinguni tusamehe, Roho Mtakatifu tusamehe. Tunakuja mbele zako kama wana wapotevu, tukiomba msamaha utokao kwako. Usiangamize hichi kizazi. Baba tusamehe, utuoshe na damu yako, utuoshe na maji yako ya hisopo, utupe moyo wa kuvumilia na ujasiri na kukataa dhambi. May you give us a heart to resist sin, to resist all the lies of the devil. Tukatae ujanja wa shetani, tukatae uongo wa shetani, kwa sababu shetani hana lolote, ni mwizi, ni mwongo. Alichinja, kuua, kuharibu na kupoteza. Lakini Yesu ulikuja tuwe na uzima, kisha uzima tele tele. Baba, ninaomba katika jina la Yesu, tumekuibia, tusamehe. Tumechafua miili yetu, tusamehe. Tumechafua mikono yetu, tusamehe. Tumechafua hekalu lako, tusamehe. Tusamehe. Baba, ninaombea watoto wetu wale wako hapa na wako hapa, popote walipo, utawapa neema ya kukataa ujanja wa shetani, utawapa neema ya kutambua ujanja wa shetani. They will resist the devil at whatever cost for them to be a generation that fears the name of God. Asante Bwana, naachilia uzima, naachilia ufanisi, naachilia neema ya kujenga, naachilia neema ya ndoa, naachilia neema ya miradi, naachilia neema ya kufunguliwa. Baba, ukahudumia watu wako kulingana na mapenzi yako. Asante Mfalme. Watoto wetu nawafunika na damu yako. Nakemea devil worship, nakemea Illuminati, nakemea LGBTQ. You have no authority upon our sons and daughters in the name of Jesus Christ of Nazareth. Thank you, Jesus. You are worthy our praise and worship this afternoon. Magonjwa ambayo yameinuka kwa sababu ya laana, kansa, sukari, presha, ukimwi, presha ya moyo, magonjwa mabaya machafu. Every chronic disease, I command you to vacate these places. Kuondoka mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa ya moyo, magonjwa ya arthritis, magonjwa ya kansa, magonjwa ya hernia, prostate cancer.
Kurudie Bwana unapoturudia, ni kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, somebody shout amen. Makofi mazuri, simama upige Bwana makofi mazuri, shangwe na vigelegele. Amen.